Kutokea hapa Mikocheni, Dar es Salaam, ninaye miongoni mwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoka makao makuu ya chama hiki, ambaye tutazungumza naye kidogo kuhusu kile ambacho kimetokea siku ya leo na wao mpango wao kama chama ni upi. Kiongozi, uhali gani?
Mimi si jambo, mzima wa afya. Mimi naitwa Aaron Mashuve, ni afisa utawala na rasilimali wa chama. Tumepokea taarifa za kukamatwa kwa baadhi ya wanachama, viongozi wakiwemo mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Lissu na wanachama wengine. Kwa hatua ya sasa chama kinaendelea kufuatilia matukio waliokamatwa na wako wapi, na kwa wakati wa baadaye tutatoa taarifa rasmi.
Pengine labda baada ya hawa viongozi wenu kukamatwa, juhudi za kuwatuma wanasheria wenu wa chama au wanasheria wao binafsi zimefikia wapi?
Juhudi hizo zinaendelea na baadaye kidogo chama kitatoa tamko rasmi kupitia msemaji wa chama.
Tayari jeshi la polisi limeshatoa taarifa ya kwamba lina hao viongozi akiwemo Godbless Lema. Hii taarifa ya Lema mmeipata kwa polisi au mlikuwa nayo mwanzoni kwamba Lema tayari ameshakamatwa?
Taarifa tulikuwa tunafuatilia baada ya jana kutoka Arusha na kutokupatikana hewani, kwa tulikuwa tunatafuta na kujua yuko wapi, na kama polisi wameshakiri wako naye wanamshikilia kinyume na sheria.
Labda kuna viongozi wenu wengine ambao mpaka sasa hivi hamna taarifa zao, viongozi wakubwa wale akiwemo katibu mkuu Mnyika, maana tujaona taarifa zake zote mpaka sasa hivi.
Chama kitatoa tamko baadaye kidogo.
Tumefanikiwa kufika maeneo yote Ilala, pamoja na maeneo ya Magomeni Mapipa, ambapo ilikuwa ni tunasema meeting point au pick up point, sehemu ambapo mlikuwa mnakutana nyinyi kwa ajili ya kuweza kufanya maandamano. Hatujafanikiwa kuona wanachama na Watanzania kwa ujumla ambao mlikuwa mnatarajia waweze kuungana nanyi. Labda changamoto ilikuwa wapi?
Hujaona wanachama? Hujaona Watanzania? Hujaona Watanzania kwenye pick up wamevaa na uniform? Wengine wametoka Katavi, wametoka Kigoma, wametoka Arusha, wamevaa sare za jeshi la polisi na wameandamana. Wale ni Watanzania na wako katika mji mzima wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wale ni Watanzania na wameandamana na wamefikisha ujumbe kuwa Chadema tunapinga utekaji, tunapinga mauaji, tunapinga watu kupotezwa. Kwa hata polisi walivyopita barabarani, wanavyozunguka, sio kama wameimarisha ulinzi, wameandamana.
Lakini tulitarajia tuone sare za Chama cha Demokrasia na Maendeleo People's Power zikipinga hayo mnasema mauaji na utekaji. Tulitegemea tuzione hizo na hatujaziona pale maeneo yale Magomeni kabisa, na ile safari ya kutoka kupita Magomeni barabara Morogoro hii kwenda mpaka Mnazi Mmoja hatujaona watu wakifanya safari hiyo. Vipi hili, vipi nyinyi kama chama mmelichukuliaje?
Tusiishi kwa kukariri. Tusiishi kwa kukariri. Kwa maandamano ni sehemu ya kufikisha ujumbe. Kwa si lazima ujumbe wako uvae bango linalosema tunakataa utekaji, tunakataa uuaji. Sisi tumeshatoa tamko. Kwa hiyo tamko utekelezaji wake unafikishwa kwa namna mbalimbali. Kwa hata tu vyombo vya habari, jeshi la polisi, wana CCM wanaotengeneza propaganda kwenye mitandao, si tunavuruga amani ya nchi na nini. Ule ni ujumbe kuwa hawa wanapinga mauaji. Ujumbe wetu umefika duniani.
Watu miongoni mwa waliokamatwa maeneo yale pale na kuchukuliwa alikuwa ni mtoto wa mwenyekiti Freeman Mbowe, bintie ambaye alikuja naye pale, lakini kamanda Muliro amesema mpaka sasa hivi hawana hiyo taarifa, na taarifa aliotoa ni watu waliokamata. Je, mmefuatilia na kuweza kujua binti wa mwenyekiti Freeman Mbowe ameenda wapi? Na kwa sababu pia gari ilionekana.
Gari imeonekana na watu wako naye. Kwa hiyo kama unavyojua Muliro ni mtu wa kupiga piga chenga, kwa hiyo si tatizo, atapatikana, yupo. Polisi waliomkamata, gari lilomkamata, sura zao zimeonekana kwenye picha na video mbalimbali zinazosambaa kwenye mitandao.
Tutegemee sasa kwa wakati gani kupata taarifa kutoka kwenu ya jumla ya watu wenu waliokamatwa, lakini pia hali zao na namna gani ambayo mnashughulikia kuweza kutoa huduma za kisheria kwao?
Tunaamini kabla ya saa 10 kamili tutakuwa tumetoa tamko rasmi la chama.
Jambo moja la ziada ambalo hili liko nje ya maandamano. Leo ilikuwa ni siku ambayo inaendelea, Boniface Jacob ilikuwa tunategemea leo apate dhamana yake iamuliwe. Hili mmelifuatilia na labda limefikia wapi?
Kipo kikosi kimeweka kambi mahakamani, kwa hiyo bado hatujapata taarifa rasmi makao makuu kuwa yanaendelea mahakamani ni nini.
Nashukuru ndugu Aaron.
Okay, shukrani.
Ni kiongozi huyu afisa utawala kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutoka hapa Mikocheni, Dar es Salaam, yalipo makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tumeulizana naye maswali mawili matatu juu ya kile ambacho kinaendelea, lakini taarifa nyingi bado ametuambia watatoa taarifa rasmi kama chama. Endelea kufuatilia Jambo TV, tutahakikisha tunakupa taarifa kwa wakati kutokana na kile ambacho kinaendelea.